Ligi itaendelea kwa michezo miwili ambapo Namungo atamkaribisha Young Africans, lakini Mashujaa wao watamkaribisha Kagera, na pande zote zikiwa zimezungumzia maandalizi kuelekea katika michezo hiyo, kila kitu kikiwa sawa bin sawia. Tusikie kutoka kwa Mwalimu Juma Mgunda wa Namungo, lakini pia tutasikia kutoka kwa Said Ramovic wa Young Africans.
Mchezo wa kesho ni muhimu sana kwetu sisi kama Namungo. Ni mechi ambayo naamini kabisa inahitaji matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kutokana na uzito wa mechi yenyewe, tahadhari zote za kucheza na timu kama Young Africans ambayo tunawaheshimu. Kwanza ni moja ya kanuni za fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu wale kama wapinzani wetu kwenye ligi. Kwa hiyo najua kabisa itakuwa ni mechi ngumu ambayo pia wametoka kutopata matokeo mazuri katika michezo iliyopita, lakini yote kwa yote tumejiandaa vizuri kufanya vizuri na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Uzuri ni kwamba amekuja yeye mgeni, lakini timu ya Yanga ipo. Sisi tunakwenda kucheza na Yanga kesho, hatuwezi kucheza na mwalimu mgeni. Kwa hiyo tunaamini Yanga ni moja ya timu nzuri na ndio defending champion. Kwa hiyo maandalizi yetu yote yako kwa ajili ya kucheza na Yanga, sio na mwalimu mpya. Kubwa niseme kitu kimoja tu ni kwamba vijana wao wako tayari kama kawaida yao kuja kutimiza wajibu wao kesho. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu ambayo imepoteza tumezichukua na naamini kabisa Captain Kagere na wenzake sasa kesho itakuwa ni jukumu lao kutimiza wajibu wao kuhakikisha kwamba pale tulipoteleza hatutelezi tena. Lakini nishasema kabisa maandalizi yote ya kucheza na Yanga kesho, haijalishi wamepungua au wametimia, yamekamilika. Kuwa na confidence lakini sio over confidence, kwa sababu ukiwa na confidence siku zote utachukua tahadhari, na ukiwa over confidence huwezi kuchukua tahadhari, utadharau. Sisi tumejiandaa vizuri kucheza na timu nzuri, kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri yamekamilika na tuko tayari kesho kuwakilisha Namungo, na naamini kabisa kubwa ni kwamba wachezaji wangu wanalielewa hilo, wanafahamu hivyo na wanaelewa hivyo. Kwa hiyo kubwa ni kuwaombea tu wachezaji wangu leo walale salama, waamke salama, na inshallah kesho wakatimize wajibu wao.
Every game is a very tough game. Every game will have the moments during the game where you have to be on your best, because not even one team is easy to play against. We show every team and we will show the respect to everyone. And we, with our quality, of course, we know that we can beat everyone. But you also see that if you are not on the best, you can lose. And this is what happened the last two games in the league. And we work on our fitness, like I said. And of course, it's not easy to adapt so quick on the style of play, how I would like to do it. It takes time, but we don't have so much time. And we know that we lost two games now in the league, and we have to turn the things back to the right track. And this is our aim. And the three players that got injured is Boka, our left defender, then is our number 6, and Mzize. And hopefully our keeper. It looks also that maybe he cannot play, but we will see. Hopefully he can manage it. But we are not looking for any excuses today. Why? Because we have 25, 26 great players and the quality is there. Today, again, it's a very important game for us. And our aim is, of course, to get the 3 points.
Sawa, bila shaka amesikika vizuri Said Ramovic na Mwalimu Juma Mgunda. Kwa Mgunda kila kitu kiko sawa sawa, nasubiri mchezo wa kesho. Lakini hapa kwa Young Africans tahadhari
Tahadhari zote, nakwambia tahadhari zote za kucheza na timu kama
tena uzoefu
yani mimi nimependa hiyo kauli, nimeanza kuisikia kwa sababu nimeanza kuisikia tena.
tahadhari zote
Hiyo ni kauli ambayo lazima uisikie kwa Juma Mgunda.
Of course, sasa lazima aweke hiyo
Tahadhari zote tumechukua. Kwa tahadhari zote zimechukuliwa.
Na mchezo ukiisha matokeo na mchezo
Matokeo tumeyapokea na una matokeo hivyo.
mchezo na matokeo matatu, tunashukuru Mungu.
Kwa yale mazuri yote tunaenda kuyatunza na mapungufu tunaenda kuyafanyia kazi.
Sawa, imeisha hiyo. Sawa. Kwa upande wa Mwalimu Said kuna baadhi ya nyota hapo wametajwa hati hati. Kwa upande wa mlinda mlango Djigui Diarra, na akisema ataona labda pengine anaweza akatumika ama la.
Yeah. Vipimo vya mwisho something itakuwaje?
Mzize, Boka
Au huyo ameconfirm Mzize, Boka na Aucho hao ni confirmed kwamba ni rasmi kwamba watakosekana kwenye mchezo wa kesho, isipokuwa Diarra ndo watatazamia mpaka kufikia kesho atakuwa yuko kwenye status gani, either acheze ama vipi, wataangalia status yake according to mpaka kufikia kwenye siku ya kesho.
hawatakuwapo kwenye mchezo huo.
Tunasema vipimo vya mwisho vitafanyika kesho kuona kama anaweza kucheza ama la, lakini bado naamini kwamba wanaweza akawa fine licha ya kuwa wanawakosa hao watu, wanaweza akawa fine pia, kwa sababu Namungo ni miongoni mwa timu ambazo na yenyewe iko kwenye fomu nzuri msimu huu.
Moja kati ya vilabu ambayo tukisema na yenyewe tuijadili matatizo yake tunaweza tukachukua muda mwingine tena. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao huwaga naonaga Namungo haijawahi kuwa serious club. Kama ambavyo watu walikuwa wameifikiria au kuichukulia. Unajua Namungo msimu wake wa kwanza tu kwanza kaingia kwenye top 4.
Unamchokoza Mwalimu Juma Mgunda wewe.
Hapana. Hii haihusiki chochote na Juma Mgunda. Nazungumzia namna ambavyo klabu yenyewe ya Namungo inavyoendeshwa. Juma Mgunda sikaja tu hivi karibuni. Mimi ninachozungumzia klabu yenyewe jinsi inavyoendeshwa. Unajua tangu msimu wao wa kwanza walivyomaliza kwenye zile nafasi 4 za juu, hawajawahi kurudia kile ambacho wamekifanya. Sasa hivi tukizungumza Namungo unaweza kuwa ni msimu wa ngapi? Unaweza kuwa ni msimu wa 4 kama sikosei, si ndio?
Watano.
Wa 4 au wa 5 hapo. Lakini ukitafuta hawajawahi kuwa na mchezaji tena kama Steven Sey, si ndio? Hawajawahi kuwa tena na mchezaji kama huyu somebody alikuwa ni Mrundi huyu bwana huyu. Alikuwa mshambuliaji. Mrundi nani huyu? Kuna mechi moja ya Namungo na Yanga hapa dakika za mwisho alikosa penati huyu. Jina lake limenitoka, nadhani atakao anakumbusha. Alikuwa ni mzuri pia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu of course Kikoti kwenye ubora wake ushaanza kumpata picha eh?
Nimemkumbuka.
Okay, ukikumbuka jina utambia.
Aliondoka alienda ya.
Jina lake linanitoka lakini watu wengi watakuwa washamkumbuka. Alafu mtu kama Kikoti, mtu kama nani? Derrick Mkombozi alikuwepo naye alikuwa mzuri, center back mzuri. Nadhani sijui nasikia sasa hivi wanataka kumrudisha tena, waliachana naye msimu ulivyoisha, Derrick Mkombozi. Kwa hiyo kuna series ya matukio ndani ya klabu yenyewe ukiangalia una define unaona kama kwanza ni watu ambao wamekuwa wa chop and change kwenye eneo la technical bench. Yaani kwenye technical bench pale panga pangua zimekuwa ni nyingi. Alafu pia kuna wale watu wa kwenda na kurudi katika ile eneo la technical bench ya Namungo.
Nimemkumbuka bwana Blaze.
Kwa hiyo ni kama unakuwa uele Bigirimana Blaze, yes.
Blaze Bigirimana.
Bigirimana Blaze. Umeona eh? Kwa hiyo kuna mambo mengi tu. Ukiangalia na wenyewe falsafa yao ya kusajili wachezaji, wanachukua wachezaji wengi ambao ni reject. Sio kama unanielewa nikisema reject, wale wachezaji ambao wameshatumika labda hizo Simba na Yanga wamemaliza kule kwenye vilabu hivi vya Simba na Yanga. Sio dhambi, lakini ukiwaweka kwa wingi wale, muda mwingine wakati ambao unahisi kwamba ukiwaweka wale unapata experience, lakini wale ukiwaweka wengi kwenye timu moja, amini umetengeneza matatizo. Kwa sababu una wachezaji ambao wanahisi kuchezea Namungo, wao wanaisaidia Namungo, na sio kwamba ni sehemu ya kazi yao, kwa sababu wametoka kuwepo kwenye vilabu vya Simba na Yanga labda kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo wanaona nao wame experience maisha ya juu ya mpira Tanzania. Kwa wakija kwenye hivi vilabu ambavyo kwanza viko nje ya Dar es Salaam, viko huko mkoani, katika mkoa ambao ukiangalia sio kuna vitu vingi haviko katika mtindo wao wa kimaisha. Alafu timu yenyewe sio yenye ulengo wa mabingwa au chochote. Kwa wanaanza kuona ukiwaweka wengi kwa pamoja ndo changamoto inakuwa hapa.
Ama niseme afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe ambaye anatakiwa kulipa bilioni 3. Hizi ni tuhma fidia za kumchafua mwekezaji
Fidia. Mzabuni.
mzabuni wa jezi Sunderland the only one maarufu jina lake liko hivyo. Hivi vitu unajua vimebase zaidi katika swala zima la utani. Nilikuwa nasoma message za baadhi ya watu nasema mbona hili jambo limekaa kiutani utani sana, lakini sasa limeenda mbali zaidi, limeshakuwa swala la kisheria.
Unajua kuna kale ka clip kamoja waga kanatembeaga mtandao kasema kamdomo, kamdomo.
Mdomo.
Kamdomo wako.
Kamdomo, yeye anasema kamdomo.
Alafu kwenye vitu vya serious wewe unaweka masihara.
Sasa mimi kweli naweza nikawa serious na jambo la ndugu yangu.
Wewe wa kumposti hivyo. Sawa, hii taarifa inasema ni kampuni ya Sunderland Fashion Wear maarufu kama Sanda yenyewe imemfungulia meneja kampuni ya Sunderland Fashion Wear Limited.
Kampuni ya twende taratibu, kampuni kwa maana yake imekuwa registered kama Sunderland, ndio?
Sasa wewe hapo usiact kama mwanasheria.
Mimi naenda tu taratibu, mimi si act kama mwanasheria.
Mimi nasoma kama ile andiko lilivyo.
Mimi najaribu tu kungamua baadhi ya vitu kulingana na upeo wangu.
Kwa sababu hapa tumejitahidi kumtafuta mwanasheria lakini juhudi zetu zimegonga mwamba.
Tutamtafuta mwanasheria aje hapa. Atakuja mwanasheria hapa.
Kwa hiyo tutalifanyia mwendelezo, tutamtafuta mwanasheria. Kwa hiyo wewe Job, kaa kimya.
Kampuni, mimi nataka tu jina la kampuni.
Kampuni ni Sunderland Fashion Wear Limited maarufu kama Sanda, ambayo imemfungulia meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe mashtaka kwa kile ambacho inadaiwa ni kashfa dhidi ya bidhaa za kampuni hiyo katika upande wa video ambacho katika kipande cha video ambacho kilijitokeza kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Sawa.
Nadhani kila mtu aliiona eh?
Ningekuwa mimi mwanangu ule Au kama anasikia mwanangu, we shughulika na mechi ya Namungo.
Ile clip ipo.
Nani Alishaban?
Si ana siku 7 akapewa. Shughulika kwanza na mechi ya Namungo ushinde, alafu ukirudi huku mapema tunakula kuku.
Bilioni 3 si mchezo.
Amna bilioni 3.
Lakini hapo hapo Mwanaidi kidogo tu, hivi vitu vyote inawezekana bilioni 3 zisilipwe, lakini kuna namna watu wanataka kuanza kutengeneza discipline kwenye hizi issue, kwa sababu sasa hivi tumekuwa tukiongea sisi sio wasemaji tu, hata sisi ambao tunakaa kwenye vipaza hivi tumekuwa tukiongea, kuna baadhi ya vitu watu wakiamua kuvichukulia serious na kupeleka kwenye sheria, bado tunawachafua watu sana sana sana.
Yeah, kuwa serious.
Lakini bado kwa nchi yetu tunaona matukio haya hayachukuliwi serious sana, ndio maana tunaendelea. Lakini kuna mmoja atakuja kutolewa mfano. Ehe, kuna mmoja inawezekana ikaanzia kwa Ali, inawezekana kesi akashinda isishinde, lakini
Kwa hiyo
Asema
hii ni statement kwamba tuanze kuchagua vitu vya kuongea, si
tusilichukulie poa wala kuliletea masihara.
kwa mwanangu hapo.
kila kitu cha kuongea,
Tuwe na staha.
Kwa mwanangu hapo alihitaji tochi. Liko wazi kwa mwanangu hapo, liko wazi, alihitaji tochi.
Sasa wewe unaliweka kiushikaji zaidi na sisi tumeliweka kwenye userious kwamba hiyo ni professional najua, lakini pia hapo tunazungumzia brand.
kwa sababu hapo kesi ni defamation, kuchafua brand ya mtu ndio kesi.
Sema
Ili limetokea kwa upande wa Alikamwe wa Yanga, pengine inaweza kutokea pia kwa msemaji mwingine yoyote.
unajua watu wengi wanaweza kahisi naielewa.
Kwa hiyo ni tahadhari kabla ya hatari.
Watu wengi wanaweza kaona kama naizungumzia kwa mzaa kwa sababu nimetumia neno mwanangu. Lakini niko serious kwenye ninachokiongea. Hapahitaji tochi. Kwa research ndogo ambayo mimi nimeifanya hapahitaji tochi.
Sawa.
Yani wala hapahitaji tochi.
Sisi tutamtafuta mwanasheria kwa ajili ya kuliweka sawasawa hili.
Ndio naambia kula mechi ya Namungo mwanangu, rudi mjini. Njoo na korosho huko basi tuendelee na maisha mengine.
Basi sawa sawa. Hiyo ni kwa upande wa Jojo. Tulia.
Tutamchangia bilioni 3 akimwambia. Mimi sinaendesha, ngoja
Mmeshindwa kuchanga.
Hebu tuache kidogo.
niweke lipa namba.
Hebu tuache.
Wewe unatafuta na wewe.
Sasa kwani hii janga la taifa nao?
Utayapata.
Shauri yako.
Unayatafuta utayapata.
Mmeshindwa.
Hii sio ya maafa bana.
Kocha wa wananchi Young Africans katika mchezo wake wa pili akiwa na klabu ya Yanga, mchezo wa ushindani wa kwanza amecheza ligi ya mabingwa barani Afrika na wakaambulia kipigo cha mabao 2-0 wakiwa katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin William Mkapa. Lakini kubwa zaidi anaenda katika mchezo wa kwanza kwa upande wake kunako ligi kuu soka Tanzania bara, ukiwa ni mchezo wa pili kwa michezo ya kiushindani ambayo anaenda kukutana nayo ni Namungo FC dhidi ya Young Africans kutoka Ruangwa mkoani Lindi, ambapo Namungo wanazihitaji alama tatu, lakini Yanga pia wanazihitaji hizi alama tatu. Namungo ambaye wananolewa na kocha Juma Ramadhani Mgunda wameanza vibaya toka kocha ambaye ameweza kuondoka, bado kocha wa Namungo Ramadhani Mgunda hajapata ushindi katika michezo ambayo ameweza kutumika katika kikosi cha Namungo, hivyo anahitaji alama tatu muhimu mbele ya Young Africans ili kuendelea kurejesha ile morali ambayo imepotea pia Namungo, ambayo ilisababisha kocha wao mkuu aweze kufungashiwa virago. Lakini pia kwa upande wa kocha Ramovic amekutana na presha kubwa kutokana na timu ambayo ameichukua hivi sasa, timu ya Yanga ambayo hadi anakuja Yanga ilikuwa imetoka kupoteza michezo miwili mfululizo, kitu ambacho kimeleta mtafaruku, na yeye pia mchezo wa tatu akiusimamia dhidi ya Al Hilal Omdurman ukaenda ukaangukia pua, mashabiki ukionekana kujiuliza nini hasa shida kubwa kunako kikosi chao, nini hasa inaikumba Young Africans, nini hasa changamoto kwa upande wa Young Africans. Maswali mengi yameweza kuibuka kwa upande wao, kila mmoja akihitaji kuishuhudia Yanga yao inarudi katika ubora mkubwa na kurejesha furaha ambayo mashabiki wa Yanga wamekuwa nayo kwa wakati mrefu zaidi, wachezaji wakionekana kutokuwa na utimamu zaidi wa kimwili pamoja na kiakili, kitu ambacho kinasababisha performance iwe mbaya kwa upande wao na matokeo yawe mabaya kwa upande wao. Hivyo ni swala la kujiuliza nini hasa wanapaswa kufanya katika mchezo huu dhidi ya Namungo FC ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Tujuze maoni yako na wewe kuhusiana na Yanga ya sasa hivi ambayo ina dema dema, tunaweza kusema hivyo. Una mtazamo gani kuhusiana na mchezo ambao uko mbele? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.